Mpenzi mtazamaji, kama unavyojua Rais Samia anafanya ziara kwa Papa siku ya Jumapili tarehe 11. Sasa unaambiwa mambo muhimu katika ziara ya Samia huko Vatikani kuonana na Papa Francis. Wanasema kwamba Jumapili Februari 11 mwaka wa 2024 majira ya saa 3:30 asubuhi kwa saa za Vatikani, saa 5:30 asubuhi Tanzania, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis atahudhuria misa takatifu katika kanisa la Mtakatifu Peter. Anakwambia kisha siku hiyo hiyo atampokea Rais Samia Suluhu Hassan kutoka nchini kwetu Tanzania. Wanakwambia Papa Francis amemwalika Rais Samia ambaye amepokea mwaliko huo. Itakuwa ziara ya siku mbili, yani Februari 11 na 12. Siku inayofuata Februari 13 Rais wa Tanzania anakwambia wa kwanza kabisa mwanamke kwa nchi za Afrika Mashariki atawasili Norway kwa ziara nyingine ya siku mbili. Haijawekwa wazi ni mazungumzo gani yanakwenda kuchukua nafasi ndani ya jumba la mitume ambapo anaishi Papa huyo, ambalo ndio makazi rasmi ya Papa. Rais Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kukirimiwa na Papa mwenye kasri lake na kufanya mazungumzo mahususi. Wanasema siku hiyo Februari 11 mwaka wa 2021 yatakuwa maadhimisho ya miaka 95 ya uhuru wa dola ya Vatikani. Februari 11 mwaka 1929 alikuwa mfalme wa Italia Victoria Emmanuel pamoja na Papa Pius walisaini mkataba wa Lateran ulioitambua Vatikani kuwa ni kiti kitakatifu. Mkataba huo anakuambia ulihalalisha Vatican kuwa ni nchi huru na inayojitegemea. Ndani ya jiji la Roma, mkuu wa dola ya Vatican ni Papa. Wanasema kwamba mapinduzi ya Papa Februari 9 mwaka 1849 yalifutwa kwa dola za Papa, kisha wanasiasa watatu Carlos pamoja na Mazzilli pamoja na Armero Safi wakaanzisha Jamhuri ya Roma ambayo iliongozwa kwa ushirikiano wa utatu. Utatu huo ulibeba sera pamoja na uhuru wa kuabudu na kufuata na kufuta adhabu ya kifo, ikiwa ni dola ya kwanza kufuta adhabu hiyo. Kilichofuata, serikali ya Ufaransa ilisambaratisha Jamhuri ya Roma kisha kuirejesha The Royal See Julai 3 mwaka 1849. Pamoja na hivyo, utata uliendelea kuikumba Roma nakwambia kuhusu uhalali wa mamlaka ya Papa. Februari 11 mwaka 1929 utata ulimalizika kwa Vatikani kutambulika kama ni kiti kitakatifu, ikawa dola huru rasmi. Wanasema muhtasari huo ambao tumekuambia hapo unaonesha kuwa Rais Samia anazuru Vatikani katika siku muhimu kihistoria kwa kanisa Katoliki. Vatikani imo kwenye orodha ya dola ndogo, ina watu 764 tu. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya mwaka jana 2023. Rais wa nne Jakaya Kikwete ni kiongozi wa juu wa mwisho kutoka Tanzania kuzuru Vatikani alipoalikwa na Papa Benedicto mwaka 2007. Ziara hii sasa inahusu nini, mpenzi mtazamaji? Wanasema maswali yanaanzia hapa. Je, ziara inahusu hali ya amani Afrika Mashariki? Januari na Februari 2023 Papa Francis alifanya ziara kwenye nchi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Sudani Kusini ambazo zina machafuko makubwa na ambayo yamedumu kwa muda mrefu. Tukio ambalo limebeba hisia za watu wengi duniani ni lile la Papa akiwa Sudani Kusini alipopiga magoti na kubusu miguu ya rais wa nchi hiyo na makamu wa rais Machar, ikiwa ni ishara ya kuangukia ili waache vita na wajenge taifa moja. Wanasema kwamba umepita mwaka mmoja tangu Papa afanye ziara nchini DRC na Sudani Kusini. DRC hali imeendelea kuwa ni mbaya, wakati Sudani Kusini bado ni shaka tupu. Je, Papa amemwita Rais Samia kujadili amani ya Afrika Mashariki?
DRC pamoja na Sudani Kusini ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, yani East Africa Community, ambayo Tanzania ni mwasisi wake. Mwaka wa 2023, Somalia, taifa lingine lenye machafuko ya kisiasa pamoja na ghasia za kigaidi, lilikubaliwa wanachama wa East Africa Community. Katika miezi ya karibu, anakuambia Papa Francis amekuwa akitoa matamshi tata kuhusu uhusiano wa kimapenzi wa jinsia moja, vile vile ndoa za kijinsia moja. Awali aliuambia ulimwengu kwamba mapenzi ya jinsia moja sio uhalifu, ila ni dhambi kwa Mungu. Kauli hiyo ilitafsiriwa kuwa Papa alitaka dunia iachane na sheria zenye kutafsiri mapenzi ya jinsia moja kama uhalifu. Badala yake anakuambia alishughulikiwe kiroho zaidi. Disemba 18 mwaka wa 2023, Papa Francis alitoa ruhusa kwa mapadi kuwabariki wapenzi wa jinsia moja kuwa wanandoa kamili. Ruhusa hiyo ilitoka kupitia azimio la Papa aliloliita Fiducia, lililofafanua kuwa ni maendeleo halisi, lakini anakuambia halibatilishi mafundisho ya msimamo wa Kanisa Katoliki kuhusiana na ndoa hiyo. Mkazo ni kuwa Kanisa Katoliki linasimamia ndoa yenye kukutanisha mwanaume pamoja na mwanamke, mwanaume wawili, yani wapenzi au wanawake wawili, ni mwiko kwa kanisa kuwafungisha ndoa. Hata hivyo, Papa ameruhusu wapenzi wa jinsia moja ambayo tayari wanaishi pamoja wanapokwenda kanisani kuomba kubarikiwa, anakuambia pasi wabarikiwe. Pia nakwambia mwongozo huo wa Papa Francis umepigwa na umepingwa kila kona Afrika. Askofu wa jimbo Katoliki la Geita Kasala katika misa ya Christmas Disemba 25 anakwambia alisema bora abariki jiwe mtu akajenge nyumba kuliko kubariki mambo ambayo yapo kinyume na maadili. Januari 29 gazeti la Italia lilichapisha mahojiano ambayo lilifanya na Papa Francis. Kupitia mazungumzo hayo, Papa alisema anaelewa msimamo wa maaskofu kutoka Afrika kuhusu ndoa za jinsia moja kuwa ni jambo baya. Akasema Afrika kwenye masuala ya mapenzi ya jinsia moja ni kesi maalum. Rais Samia anapokwenda Vatican kufanya mazungumzo na Papa, swala la mapenzi ya jinsia moja linakwenda kuwa ni ajenda. Je, Papa anajaribu kushawishi sera mpya ya Vatican iingie Tanzania? Inafahamika kuwa Tanzania, anakuambia kitamaduni na kisheria, mapenzi ya jinsia moja ni uhalifu mkubwa na adhabu yake nakwambia ni kali sana. Maswali zaidi ni kwamba Novemba 2023 viongozi wa dunia walikutana Dubai, Umoja wa Falme za Kiarabu, katika kongamano la Umoja wa Mataifa la mabadiliko ya tabia nchi. Papa alikuwa ni mmoja waliohudhuria kongamano hilo. Akiwa Dubai, Papa alifanya mazungumzo ya ana kwa ana na viongozi ambao walikuwa kwenye ratiba yake. Haikuwezekana kuzungumza na kila kiongozi. Taarifa ya Vatican imeeleza kuwa Papa angeendelea na mazungumzo na viongozi wa ulimwengu kuhusu mazingira hata baada ya kumalizika kwa ziara hiyo. Je, ziara ya Rais Samia ni kiporo cha ziara hiyo ya katika ufalme wa Kiarabu? Kwa hiyo ajenda inayokwenda kuwakutanisha ni mazingira. Lipo suala la uendeshaji pamoja na uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam. Tanzania imesaini pamoja na Dubai mkataba wa ushirikiano wa kiserikali ambao pia umegusa mamlaka za bandari Tanzania TPA kufanya majadiliano, kukubaliana kisha kusaini mikataba ya utekelezaji pamoja na kampuni ya DP World inayomilikiwa na Dubai. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC lilipinga mkataba wa IGA kuwa haukuwa na maslahi kwa Tanzania. Hata hivyo, serikali ilisonga mbele na IGA. Tayari TPA pamoja na DP World wameshasaini mikataba ya utekelezaji. Hali hiyo imekuwa ikitengeneza minong'ono kwamba kanisa Katoliki halivi pamoja na serikali. Je, mwaliko wa Rais Samia Vatican unahusu mazungumzo ya uhusiano wa kanisa Katoliki pamoja na serikali ya Tanzania? Kihistoria, Uhusiano wa Kanisa Katoliki pamoja na Tanzania ni wa karne nyingi. Mwishoni mwa karne ya 15, mwaka 1499, wamisionari wa Agostini waliwasili Tanzania wakiambatana na mpelelezi wa Ureno anafahamika kwa jina la Gama, Vasco da Gama. Baada ya vita vya Napoleon mwishoni mwa karne ya 18 na mwanzoni mwa karne ya 19 ilizaliwa jumuiya ya watawala wa Meri, anakuambia Ufaransa mwaka 1816, ambayo ilifika mpaka Tanzania kufanya uinjilishaji. Karne hiyo hiyo ya 19, anakuambia mababa wa Roho Mtakatifu, the Holy Ghost Fathers, waliwasili Tanzania kupitia Zanzibar mwaka 1963 kwa misheni maalum ya Papa Geography, kisha shirika la mababa weupe White Fathers liliingia Tanganyika mwaka 1878. Kanisa Katoliki liliendelea kujitawanya, kisha Wajerumani wakajenga kanisa la Mtakatifu Peter katika jiji la Dar es Salaam lililoanza kutoa huduma mwaka 1905. Tanzania imo ndani ya nchi 15 za kwanza kabisa kabisa Afrika ambazo Vatican ilianzisha mahusiano nazo wa kidiplomasia. Kwa mara ya kwanza Vatican ilituma mwakilishi wa Papa Vatican diplomasia ya Tanzania mwaka 1968. Kutoka wakati huo hadi sasa Februari 2024 Tanzania imeshakuwa na wawakilishi 10 kutoka Vatican. Kardinali wa kwanza Mwafrika Rugambwa alitoka Tanzania. Anakuambia muhimu pia Kanisa Katoliki limejenga na kuendesha shule karibia 440 za chekechea, 147 za msingi, 245 za sekondari, vyuo vya ufundi 110, vyuo vikuu vitano, vile vile hospitali, vituo vya afya na zahanati, jumla yake ni 473. Mchanganuo huo unathibitisha kuwa Kanisa Katoliki ni mdau muhimu wa maendeleo Tanzania, pia ni sehemu ya historia ya nchi hiyo. Mpenzi mtazamaji, huo ni mtazamo wa gazeti la Mwananchi kuhusiana na ziara ambayo anaenda kuifanya Rais Samia pale Vatican kwa Papa, ambapo tunaambiwa kwamba siku hiyo ya Februari 11 majira ya saa 3:30 asubuhi kwa saa za Vatican, huku Tanzania itakuwa majira ya saa 5:30. Kiongozi huyo wa Kanisa Katoliki Papa Francis atamkaribisha Rais Samia Suluhu Hassan katika kasri lake hapo mjini Vatican.